Basi huyu mshikaji leo anakuja kujikuta anapendwa na moja kati ya dada mkali, alafu huyu dada ni daktari na anamiliki hospitali, na alafu huyu dada ana pesa ni hatari. Basi huyu mshikaji yeye alikuwa ni kondakta wa daladala tu na jina lake alikuwa anaitwa Elvis. Basi mshikaji yeye alikuwa na fosi kinoma akiwa ni kondakta wa daladala, na muda mwingine mshikaji basi anakuwaga dereva. Basi huyu mshikaji pamoja na mwanae wenyewe walikuwa wanahangaika kinoma, yani wanafosi hadi sio poa wakiwa na hii daladala unaambiwa. Basi walikuwa wanapambana kinoma yani. Basi leo mara ghafla wakaja kumpata huyu dada daktari, na huyu dada ana pesa ni hatari. Huyu dada akaja kujikuta kamuelewa kinoma huyu mshikaji kondakta pamoja na huyu jamaa dereva kwenye hii daladala. Basi huyu dada yeye akajikuta anawapenda kinoma washikaji na akaja kualika hapa ndani mjengoni ushuani, na huyu dada basi akajikuta kawaelewa kinoma huyu kondakta pamoja na dereva. Basi hapo ndio pakawa patamu kinoma. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti wewe ni kitu gani ambacho waga hauamini kabisa kuhusiana na mahusiano? Ni kitu gani ambacho hauamini kabisa kwenye mapenzi? Unahisi hichi kitu ni uongo? Ni kitu gani hicho? Embu dondosha komenti yako, niambie ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho we hauamini kabisa kwenye mahusiano? Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, pana huyu mshikaji mmoja kachoka kinoma yani. Huyu mshikaji basi kazunguka kinoma maofisini kutafuta kazi, lakini bado mshikaji kakosa. Basi anatembea hapa mtaani kachoka kinoma, mshikaji akiwa na maji ya kandolo. Huyu mshikaji basi unaambiwa mshikaji kasoma hadi sio poa, lakini kwake mambo ni magumu kinoma yani. Basi na mwamba jina lake anaitwa Elvis, anatembea hapa mtaani akiwa amechoka kinoma. Basi mshikaji akiwa anaendelea kusonga mbele, anakuja kukutana na huyu mchumba wake, na huyu mchumba wake basi jina lake anaitwa Gloria. Huyu dada yeye anauza maji ya baridi pamoja na ice cream. Basi dada alikuwa na fosi kinoma hapa mtaani, na huyu mshikaji Elvis basi akawa anakuja kwa mchumba wake. Mara ghafla pana gari moja hivi chuma ikapita iko spidi kinoma, ikamwagia maji huyu mshikaji Elvis. Na huyu mshikaji alikotoka amekosa michongo, basi ana hasira kinoma. Oya, alikamata kitofali aliitupia hii gari, lakini ndio vile kaikosa. Da, basi mshikaji Elvis yeye akawa analani kinoma yani. Mshikaji mwenye gari ningemkamata huyu, hasira zingeishia kwake na bahati. Basi baadaye mshikaji wakawa wanasukuma ili toroli, wanarejea nyumbani na mpenzi wake. Basi hapa nyumbani wanaishi maisha magumu kinoma yani. Da, basi bibia Gloria ile anafika tu hapa nyumbani usiku, kwanza unaambia wanadaiwa hela ya kodi alafu hela hawana. Basi Gloria akawa anambembeleza kinoma mshikaji, anamwambia unajua bili yako tutakulipa. Basi huku upande wa pili pana huyu dada mmoja ni daktari, na huyu dada ana pesa ni hatari unaambiwa. Huyu dada yeye anamiliki hospitali ya kwake binafsi. Basi huyu dada jina lake anaitwa Stefu. Huyu dada anagongewa mlango na kakake, basi akawa anafungua, lakini kaka yake na huyu dada ni mlevi kinoma huyu mshikaji. Basi mshikaji anakuja kwa dada anasema, dada nipe pesa, la sivyo dada nitakuchoma kisu. Basi huyu mshikaji kaka yake na Stefu, huyu mshikaji kapinda alafu kavurugwa kinoma unaambiwa. Huyu mshikaji basi anamwambia dada, embu nipe hiyo pesa mimi nikalewe, manake huyu mshikaji anataka pesa kwa dadake aende kulewa. Basi mshikaji akawa anamtoa dada yake nduki nduki kinoma. Oya, basi huyu dada anakimbia unaambiwa, mpaka nyashi ile wowowo inacheza tu. Oya, dada anakimbia kuokoa maisha yake, manake kaka yake kavurugwa kinoma. Basi huyu kaka yeye anachotaka kwa dada ni pesa tu, mshikaji kapinda vibaya. Basi dada ikabidi akimbilie chumbani, dada haamini huyu kaka yake kavurugwa kinoma yani. Basi kaka anagonga mlango kinoma, anataka pesa, na dada kajifungia huku ndani, manake kaka yake anazingua kinoma yani. Basi huyu mshikaji kaka yake na dada, baada ya kuona dada hataki kumpa pesa, mshikaji akamwambia dada, sikia, nakamata hii PS5 yako naenda kuuza, wewe si hautaki kunipa hela, mimi mwenyewe kichwani huko mnara umecheza akili ya zimo kabisa. Basi mshikaji akawa anakamata PS ya dada ile anaenda kuuza. Basi huko upande wa pili ni kwa huyu mshikaji Elvis, maisha ni magumu kinoma akiwa na huyu dada Gloria, ila hawa wawili basi ile wanapendana, hamna kitu utawaambia. Basi huyu mshikaji Elvis akawa analalamika kinoma kwamba huyu mshikaji kasoma takriban chuo miaka 9, lakini Elvis basi kahangaika kinoma kutafuta kazi huku mtaani miaka 4.
Lakini bado mambo ni magumu kinoma, mfumo haumtambui mshikaji, hayupo kwenye system. Basi mshikaji kazi hana na pesa hana, anaendelea kuisoma namba tu huku mtani. Basi mke wake Gloria naye pia akawa anamfokea kinoma kwamba huyu mshikaji hawezi kupata kazi ofisini, huyu mshikaji atahangaika miaka yote hawezi kuajiliwa, basi atafute hata kazi ya kuendesha daladala tu. Da, basi baadaye mshikaji akawa anawaza kinoma, na baadaye basi bibia Gloria akawa anamfariji mshikaji akatafute kazi ya kuendesha daladala. Basi kweli siku ambayo inafuata mshikaji akaja kukutana na mwanaye Kikitaa, ile tayari kabisa ndio anapiga debe wajaze abiria kwenye hii gari. Basi washikaji wamechangamka kinoma yani, oya wanapiga debe hadi sio poa. Oya makumbusho Kinondoni manyanya, tuondoke mzee baba, hii hapa. Basi chombo hii hapa, chuma ya mnazi, dakika 15 Kariakoo makumbusho, tuondoke mzee baba. Oya basi wamba walikuwa wanapiga debe hadi sio poa, unaambiwa. Basi kweli baadaye chuma ikajaza abiria, basi chuma kikawa kinaondoka mdogo mdogo. Basi huku upande wa pili ni kwa yule dada tajiri, dada ana pesa kinoma, na huyu dada ni daktari, dada Stefu. Basi bibi akawa anapiga story na rafiki yake kwamba unajua kaka yangu simuelewi kabisa, yaani kaka yangu sasa hivi kila akija pale nyumbani kalewa, alafu anataka pesa tu. Basi bibi Stefu ile akawa anamsimulia rafiki yake, na rafiki yake akamwambia usijali, ipo siku utapata mpenzi wako, basi atakuwa anakufariji, lakini huyu kaka yako, basi huyu kaka yako jau kinoma, manake huyu kaka yako hata haeleweki. Basi upande wa pili kwa Elvis pamoja na mwanae wamefosi kinoma kwenye hii daladala. Basi ile jioni wakawa wanagawana posho kati ya huyu kondakta pamoja na huyu mshikaji dereva Elvis. Basi mshikaji Elvis yeye akawa anazama hapa ndani kwa mkewe. Basi mke wake Gloria akawa anafurahia kinoma kuona huyu mshikaji sasa hivi ameshatafuta hata kazi ya kuendesha daladala. Basi bibi akawa anamfariji tu mshikaji, anamwambia mshikaji asijali, ipo siku atapata pesa, manake huyu dada anakipenda ikichuma Elvis ya sio poa. Basi wakawa wanaendelea kula mahaba tu hapa ndani. Basi ile wakalala. Majira ya usiku, mishale kama ya saa 8 za usiku, basi Elvis akasikia panje kwenye gari yake, oya makumbusho Kinondoni, chombo hii hapa, chombo ya masaa ya mbele, hii chombo hapandagi boya, manake hii chombo ni ya mnazi. Oya wanazi wote tuondoke mzee baba, chombo hii hapa. Basi Elvis akawa anatoka anashangaa huko kondakta wake, kumbe huyu mshikaji hana geto la kulala. Huyu mshikaji huwaga analala kwenye daladala. Basi leo mbu zilimng'ata kinoma, alikosa usingizi. Basi mshikaji akaamua kuamka kidogo apumzike, na basi mshikaji ile ndio akawa anapiga debe kinoma yani, manake alikuwa amekosa usingizi hapa usiku. Basi Elvis akawa anamshangaa kinoma, oya acha kusumbua mwanangu basi. Lakini huyu mshikaji basi akawa anajitetea akasema, mwanangu mimi sisumbui, ila nina vibe kinoma, nimeshamisi kazi, kesho kazini. Basi Elvis ikabidi arejee kulala, na baada ya kulala kidogo ikawa tayari saa 11. Basi yule kondakta akawa anamsumbua kinoma, oya mwanangu tuamshe chombo, manake tayari kumeshakucha. Basi huku ni upande wa pili kwa yule dada daktari, alafu huyu dada ana pesa ni hatari kwa sababu anamiliki hospitali ya kwake. Basi akawa anagombana kinoma na huyu jamaa, yaani huyu jamaa yeye huwaga anamtia mimba kila mwaka mkewe, alafu mimba inaharibika na mshikaji anatiaga mimba tu. Basi daktari akawa anamgombeza kinoma wa mshikaji, kwa nini anamfanyia hivi mkewe. Huku upande wa pili ni kwenye daladala, washikaji wanaendelea kufosi kinoma. Basi unaambiwa leo kuna mshikaji kapanda daladala Kariakoo Makumbusho, alafu mshikaji ana nauli 200. Basi konda akamwambia kuda dadadeki, mimi sicheki na wewe na kushusha, unaambiwa. Basi konda pamoja na dereva unaambiwa hawataki mazoea kabisa, wakawa wanaleta utata kinoma. Basi wanasema oya, abiria mwenye hiyo hela tunamshusha, anatembea kwa mguu leo kuda dadadeki. Yaani si hatuchekeshi, si tupo kazini, tunamshusha huyo abiria atatembea kwa mguu, si tumeshavurugwa. Basi konda pamoja na dereva wakawa wanaleta utata kinoma, manake abiria walikuwa wanazingua hadi sio poa. Basi baadaye wakawa wanaendelea kupiga mitikasi. Basi yule dada daktari yeye ametoka zake kazini na huyu dada ana gari moja ya kifahari kinoma. Mara ghafla kuna gari ilikuwa mbele ya huyu dada daktari, basi chombo ikachuna breki za fasta na huyu dada daktari basi akajikuta kaigonga hii gari, ila mwenye makosa ni mwenye hii gari ya mbele. Basi lakini huyu mshikaji akawa anamfukia kinoma huyu daktari. Basi mshikaji anadai ya kwamba huyu daktari ndio mwenye makosa. Basi daktari yeye akawa anagoma hana makosa, lakini huyu mshikaji basi akawa anamfokea kinoma, unaambiwa. Basi huyu kondakta pamoja na dereva Elvis kwenye daladala wenyewe wameona kwamba huyu dada daktari hata hana makosa. Basi dereva daladala pamoja na huyu kondakta wakawa wanakuja kumsaidia huyu dada daktari. Basi wakawa wanamzingua kinoma huyu mwamba kwamba oya mwamba unazingua kinoma familia, oya familia sikia, huyu dada ana makosa mwenetu, we mwenetu unazingua kinoma, we ndio mwenye makosa. Basi dereva daladala pamoja na mshikaji kondakta wenyewe wakawa wanamsaidia huyu dada daktari. Basi na ule mshikaji ikabidi aondoke, manake kweli alikuwa anazingua. Basi kondakta pamoja na huyu dereva ikabidi wawashe ile chuma yao, basi wakamsindikiza huyu dada daktari mpaka nyumbani ambako huyu Daktari anaishi unaambiwa. Na huyu dada basi anaishi kwenye mjengo mmoja wa kifahari. Huyu dada kajipata ana pesa mpaka anatamani kujiteka unaambiwa. Basi huyu dada akawa anamshukuru kinoma huyu kondakta pamoja na huyu mshikaji dereva, manake leo amemsaidia. Basi kondakta pamoja na dereva ile akawa anapiga gia kwenye hii chuma yao wanaondoka. Basi siku ambayo inafuata ni kwa huyu dada daktari. Daktari basi ana yule kaka yake mmoja kavurugwa kinoma. Huyu kaka yake anakuja hapa kwa daktari, dada anamzingua kinoma. Huyu kaka ni mshikaji mlevi, basi anakujaga kwa dadake anamsumbua kinoma, anataka pesa tu. Basi mshikaji anasumbua kinoma hapa mjengoni kwa dada, kama dada hataki kutoa pesa. Basi mshikaji akawa anakamata pochi ya dada, anasema anakamata huu mkufu wako wa almasi, basi mimi naenda kuuza. Yani huyu mshikaji ni jau kinoma. Basi dada kamchoka kinoma, kaka sema ndio vile hana namna. Na huku kwa dereva daladala tayari amesharejea nyumbani. Basi hapa nyumbani pana huyu kaka yake na Gloria. Kaka yake na Gloria akawa anamshauri dada kwamba unajua dada, umeolewa na huyu mshikaji mwenyewe mitikasi yake hata haieleweki. Basi huyu kaka yake na dada akawa anamshauri huyu dada aachane na huyu mshikaji, lakini huyu dada Gloria anasema mimi nampenda kinoma mme wangu. Basi kondakta pamoja na dereva wamekaa hapa nje ile usiku, ameshamaliza mitikasi leo, akawa anawaza wafanyaje. Basi huyu kondakta ni mshikaji mmoja mjanja mjanja kinoma. Basi akamwambia Elvis, wewe mwanangu, tumpigie yule dada daktari, tumuulize amefika salama, tujitie kama tunamjali. Mwanangu wewe una smartphone mwanangu, unakoma wapi? Sikia, wewe mpigie yule dada daktari, jitoe ufahamu mwanangu. Wewe muulize anaendeleaje, jitie unamjali mjali mwanangu. Unaweza kaona utani utani hivi mwanangu, tumepata pisi ujue. Basi kweli huyu mshikaji dereva akampigia simu daktari. Basi mshikaji akawa anamjali kinoma huyu dada, manake huyu daktari hapa mjengoni alikuwa amekaa kinyonge kinoma, yule kaka yake mlevi anamsumbua kinoma daktari. Basi huyu kondakta pamoja na dereva wakawa wanamfariji huyu daktari kwenye simu, na baadaye huyu daktari basi akawaalika siku ya kesho waje mjengoni kupata msosi wa jioni. Na huyu konda basi huyu mshikaji mwenyewe jau kinoma akamwambia, wewe mwanangu dereva, hii pisi mwanangu tukikaza sana tukajitia kama tunaijali ijali mwanangu, hii pisi mwanangu kibasiala basiala mwanangu tunakula. Basi huyu konda mwanangu jau kinoma yani. Basi baadaye Elvis dereva yeye na huyu mchumba wake basi akawa anakuja kulala na huyu mchumba wake Gloria. Kumbe huyu kondakta yeye huwaga analala kwenye daladala, huyu mshikaji hana hata geto. Basi siku inayofuata majira ya jioni, leo ndio alialikwa nyumbani kwa yule daktari. Basi huyu kondakta leo kaenda akatafuta pamba akavaa hivi. Basi Elvis akawa anamuuliza, mwanangu ndio tumevaa hivi tunaenda kwa daktari? Basi baadaye kweli wakafunga safari mpaka kwa huyu dada tajiri daktari. Basi wanakuja kuzama hapa mjengoni kwa daktari. Huyu dada anaishi kwenye mjengo wa kifahari, halafu huyu dada kajipata mpaka utamtaka. Halafu huyu dada hapa mjengoni anakaa peke yake tu. Basi huyu kondakta ni vituko kinoma. Kwanza kuzama hapa ndani kwa huyu dada daktari. Basi kondakta kwanza akapoa kwenye sofa, akamwambia da, yani we dada daktari, basi hapa ndani kwako ni unyama kinoma yani. Basi kondakta yeye akawa anamsifia kinoma huyu dada daktari, akawa anamwambia daktari, yani we daktari ni mnyamwezi, hapa ndani kwako ni pazuri kinoma. Basi huyu dada daktari akamwambia, nyie hata msijali, ngoja nikawaandalie chakula. Basi kweli huyu daktari akawaandalia chakula huyu kondakta pamoja na dereva. Oya, basi washikaji kwanza walikuwa na ubao kama wote. Basi unaambiwa kondakta pamoja na dereva wali ubonda msosi hapa ndani. Oya, basi kondakta pamoja na dereva waliniondokea na msosi hapa ndani mpaka ilikuwa sio poa, ile wana vibe tu hapa ndani kwa daktari. Basi na baadaye daktari akamwambia, nyinyi msijali, msosi mwingine kamata huu hapa, ondokeni nao. Basi kweli kondakta pamoja na dereva wakapewa msosi mwingine wakawa wanaondoka nao. Basi baadaye huyu mshikaji dereva anakuja kurejea kwa mkewe. Basi mshikaji dereva Elvis licha ya kwamba kachelewa kurudi, basi karejea hapa nyumbani na msosi kwa mkewe. Basi wakiwa na kondakta hapa ndani pamoja na kaka yake na huyu dada Gloria, basi wakawa wanapata msosi hapa magetoni. Basi upande wa pili kwa bibi daktari akiwa hapa ndani ni usiku kinoma. Basi huyu dada daktari anamisi kinoma yule kondakta pamoja na dereva, anasema yani wale wakaka ni wacheshi kinoma, yani da, bora hata ningekuwa nakaa nao hapa mjengoni, manake wale wakaka walikuwa wananisifia kinoma yani da, Mungu bariki wale wakaka popote walipo aise. Basi upande wa pili kwa huyu mshikaji kaka yake na Gloria. Basi kaka yake na Gloria akawa anazungumza na Elvis kwamba unajua Elvis, wewe unakaa na dadangu kama mchumba, lakini sijui mwanangu kama una malengo na dadangu. Lakini Elvis ni kweli anampenda dadake na huyu mshikaji. Sema ndio vile Elvis mshikaji ni dereva na wanaishi maisha ya hali ya chini tu. Na huku mke wake na Elvis basi leo anakuja kugundua kumbe huyu kondakta waga analala kwenye daladala. Huyu kondakta huwezi kuamini hana hata geto. Basi kondakta anamwambia huyu dada Gloria, sikia shemeji, Nikwambie, usimwambie Elvis kwamba mimi waga nalala kwenye daladala. Unajua sina hela za kupangia geto. Nikipata hela nitaenda kupanga geto, maanake mambo magumu kinoma. Basi huko kwa daktari, huyu dada yeye anaendelea kusimamia hospitali yake, na huyu dada anatoa huduma nzuri kinoma kwenye hii hospitali. Na huko kwa Elvis anakuja kumwambia mkewe, unajua mke wangu, mimi nimetengeneza ukaribu na yule dada ambaye siku zile alitupikia msosi na akatupa. Mimi nataka nitengeneze ukaribu na yule dada, huenda yule daktari akatupa mchongo, manake mke wangu unaona maisha yalivyokuwa magumu hapa ndani. Basi huyu dada Gloria akawa anasema hivi, mume wangu unaona unachokizungumza hivi, unajitambua kweli wewe? Basi Elvis anasema, unajua daktari amesema anataka kuja kututembelea hapa magetoni, kwa hiyo itabidi nimruhusu tu aje kunitembelea. Basi kweli siku ambayo inafuata yule dada daktari amefunga safari mpaka magetoni kwa huyu mshikaji dereva Elvis. Basi daktari licha ya kwamba yeye ni tajiri kinoma, ila amekuja magetoni kwa huyu mshikaji, basi ni uswahilini kinoma unaambiwa. Basi daktari yeye akawa na vibe tu na huyu mshikaji Elvis hapa magetoni, daktari akawa anafurahia tu. Lakini mke wake na Elvis basi amekaa upande wa pili huku hataki kabisa kuzungumza na Elvis, kwa sababu Elvis kamwalika huyu daktari hapa magetoni, na Elvis kamwalika ili hata huyu daktari ampe michongo. Lakini dada Gloria basi anamwonea wivu kinoma mmewe, anahisi labda mmewe anaweza kutengeneza mahusiano na huyu daktari. Basi daktari yeye amekaa hapa magetoni na huyu mshikaji dereva, ila wamekaa kifamilia tu, wakati huyu dada daktari ni wakishua kinoma. Mara ghafla luku ikaisha unaambiwa, alafu hapa ndani pana joto kinoma. Basi kaka yake na Gloria akawa anamwita mshikaji Elvis, oya, una maana gani mwanangu kumleta udaktari hapa? Ina maana unataka kumwacha dadangu mwewe udaktari au? Mbona sikuelewi familia mwanangu, mambo gani haya? Lakini dereva yeye katengeneza tu karibu na huyu daktari ili wawe anafurahia. Basi kweli baadaye wakatengeneza msosi hapa magetoni. Basi huyu dada daktari akajikuta leo kalia msosi kwenye daladala ndio kama sebreni. Basi mke wake na mshikaji Elvis anaona anachungulia huku upande wa pili. Basi mke wake na Elvis yeye akawa anaona wivu kinoma. Lakini Elvis katengeneza ukaribu na huyu dada daktari sio kwa ubaya, ili tu kutafuta michongo, manake maisha yao ni magumu kinoma yani. Basi Elvis dereva pamoja na huyu daktari wakajikuta wanafurahia kinoma, na baadaye Elvis basi anamsindikiza huyu dada daktari. Basi mke wake na Elvis Gloria ile akawa anaona jinsi ambavyo mume wake anamsindikiza huyu daktari anaondoka. Daktari anakamata gari ile anaondoka hapa Uswahilini. Basi ile wanaagana na Elvis, na baadaye baada ya daktari kuondoka, basi mke wake na Elvis ile ameona kila kitu na alikuwa anaona wivu kinoma. Basi mke wake na Elvis ikabidi aende kuzungumza na kakake kwamba unajua kaka, mimi simuelewi kabisa mume wangu, sijui kwa nini katengeneza ukaribu na huyu daktari na walikuwa wanasindikizana vile. Basi kweli kaka yake na Gloria ikabidi aje kuzungumza na Elvis kwamba unajua Elvis mwanangu, uko na dadangu, basi tu mimi najua upo na dadangu, lakini dadangu najua sio level yako mwanangu, wewe umesoma, sema tu ndio vile umekosa michongo, yani wewe level yako ni ule daktari. Basi Elvis ile akawa anazungumza ukweli kwamba unajua mwanangu, mimi nampenda sana dadako na mimi nimetengeneza ukaribu na ule daktari ili kwa ajili ya kuongeza fursa tu, lakini unajua mwanangu, familia, mimi nampenda kinoma dadako unajua. Basi kweli baadaye Elvis akawa anakuja kwa mke wake Gloria, anamwambia sikia Gloria, mimi nakupenda kinoma, lakini yule daktari tumetengeneza naye ukaribu kwa ajili ya kutengeneza fursa. Si unajua mke wangu, maisha haya maisha magumu kinoma, alafu tunaendelea kuisoma namba kila siku. Ila Elvis kiukweli kabisa anampenda kinoma Gloria. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele, yule daktari amesharejea hapa mjengoni. Basi daktari anasema jamani, yule mkaka Elvis dereva, mbona yule mkaka ni handsome kinoma, alafu yule mkaka anaishi maisha magumu yani da. Basi huyu daktari hapa mjengoni akawa anamuwaza kinoma yule mshikaji dereva Elvis, bibie anawaza kinoma yani hata akimpata ule mkaka. Basi upande wa pili kwa Elvis, yeye anaendelea kuforce kinoma huku kwenye daladala, basi anaendelea kuendesha kama dereva akiwa na mshikaji wake, basi wanaendelea kupambana kinoma siku ya leo kwenye daladala. Basi mara ghafla leo kwenye daladala kuna huyu dada kadondoka tu ile kazima, dada hali yake ni mbaya kinoma unaambiwa. Basi Elvis pamoja na Konda ikabidi wamkamate huyu dada, wanakuja kumkimbiza hapa hospitali. Na hapa hospitali ndio kwa yule dada daktari. Basi Elvis anakuja kumwambia daktari, huyu abiria basi katuzibikia tu kwenye daladala yetu na ndio maana tumekuja kumkimbiza hapa hospitali. Basi kweli huyu dada daktari akapambana kinoma mpaka baadaye huyu bibia akapona. Na baada ya kupona, basi huyu dereva daladala pamoja na kondakta wanataka kulipa pesa, lakini huyu daktari akamwambia msijali, nyinyi nendeni tu nyie familia. Basi da Elvis alifurahia kinoma pamoja na huyu kondakta. Basi baadaye huyu daktari anakuja kurejea nyumbani na huyu Dada daktari ana huyu rafiki yake, basi anakuja kumsimulia kwamba kuna mshikaji mmoja hivi ni dereva daladala. Basi huyu mshikaji anajitambua kinoma na huyu mshikaji amenyoka kinoma, yani yule mkaka sema tu ndio vile kaoa, ila ningempata maanake yule mkaka anamuelewa kinoma yani. Basi rafiki yake na daktari akamwambia, we kama unamuelewa ni bora mtafutie kazi nzuri ya kufanya, manake kama akasoma mtafutie hata kazi ofisini, au kama hajasoma basi mpe hata kazi ya kukuendesha wewe unavyoenda kazini na kurudi. Basi huyu rafiki yake akawa anamfariji kinoma huyu daktari. Sasa upande wa pili kwa Elvis akawa anamsimulia mkewe kwamba leo kuna abiria alizima kwenye daladala, basi tukamkimbiza hospitali. Basi mke wa mshikaji anapiga kelele kinoma, mshaanza kupendana, ndio tabia zenu wanaume, ukishamsaidia mtu tu manake unampenda. Basi mke wake na Elvis anapiga makelele kinoma yani, lakini kumbe Elvis yeye kamsaidia tu yule dada kama abiria, lakini mke wake na Elvis basi anampigia kinoma Elvis makelele, manake bibia Gloria amemwambia Elvis, sasa hivi nakuacha wewe, si umetengeneza ukaribu na yule daktari, basi mimi sasa hivi nakuacha, mimi naondoka peke yangu kimpango wangu. Basi baadaye Elvis akawa amekaa tu kinyonge hapa magetoni. Mara ghafla simu ya Elvis inalia. Basi daktari akawa anampigia Elvis, anamuuliza Elvis anaendeleaje. Basi akawa anapiga stori kinoma na huyu daktari akawa anamfariji kinoma Elvis. Basi Elvis hapa magetoni leo amekaa kinyonge kinoma, manake tayari mke wake kaondoka. Basi majira ya usiku mshikaji akawa anakosa usingizi, anatoka hapa nje kwenye daladala. Basi leo ndio anakuja kuona kumbe huyu mshikaji wake kondakta, huyu mshikaji hana hata geto, huaga analala kwenye daladala, na huyu dereva alikuwa hajui. Basi akamwambia kumbe mwanangu waga unalala humu kwenye daladala, na ndio maana siku zile ukawa unapiga debe usiku. Nikana shangaa mshikaji vipi, mbona kaja kupiga debe usiku kwenye daladala? Kumbe wewe mshikaji waga unalala kwenye daladala bwenetu, hauna geto. Sasa sikia, sasa hivi mi wife kaniacha kachomoka, sijui kaenda wapi, wewe twende geto tukalale. Basi kweli kondakta pamoja na dereva ikabidi wazame hapa magetoni, na basi dereva wakawa wanapiga stori na huyu kondakta, na siku ambayo inafuata Elvis basi akapigwa simu aje kwa huyu daktari. Basi huyu daktari anasema anataka kumwajiri Elvis, manake Elvis mshikaji kasoma, sema ndio vile ni dereva huyu mshikaji. Basi kweli huyu mshikaji Elvis akakubali, na baadaye baada ya kukubali, basi Elvis anakuja kurejea hapa magetoni, akawa anazungumza na huyu mkewe Gloria, na basi kweli Gloria akamsikiliza huyu mshikaji. Basi mshikaji anakuja kumwambia bibie, mimi sasa hivi nimeshaajiliwa na yule daktari ndiye ambaye anataka kunipa ajira. Basi udada Gloria unaambiwa kakasirika, anahisi yule dada daktari anataka kumuibia mmewe. Basi bibi Gloria akafunga safari, anakuja kwa huyu daktari. Basi bibi Gloria anamzingua kinoma huyu daktari. Oya, bibi Gloria alimlima makofi kinoma huyu daktari, anamwambia kaa mbali na mme wangu, la sivyo nitakuua. Basi baadaye bibi Gloria baada ya kumpiga kinoma huyu daktari akawa anaondoka hapa mjengoni kwa daktari. Basi baadaye bibi yuko zake tu mtaani hapa anatembea tembea, huku nyumbani ni nyumbani kwa daktari. Basi huyu mshikaji kaka yake na daktari anakuja kumzingua kinoma dada, anasema dada, mimi nataka pesa. Basi mshikaji ye huaga anamtesa kinoma dadake, manake huyu mshikaji ni mlevi. Basi leo anamkaba kinoma dada, anasema anataka pesa. Mara ghafla basi mshikaji Elvis dereva akaja kamzingua kinoma kaka yake na huyu daktari, na leo mshikaji basi akamsaidia huyu dada daktari. Basi mshikaji baada ya kumsaidia daktari, basi ile akawa anamfariji kinoma, yani wakawa wanaburudika tu ile. Basi baadaye wakatengeneza zaidi ya ukaribu, wakawa wanafurahia. Basi mshikaji dereva akajikuta anafurahia kinoma akiwa na ubibia daktari. Basi hao wawili wanaenjoy tu. Basi daktari akawa anamrudisha huyu mshikaji dereva hapa magetoni ambako wanaishi. Basi leo dereva anakuja kurejea magetoni, anakuja kumwona ule mke wake Gloria yuko hapa. Basi Gloria anamuona mume wake dereva leo anakuja kuletwa na gari hapa magetoni na ule dada daktari. Basi bibi Gloria yeye akawa anaumia kinoma yani. Basi Elvis akawa anakuja kwa Gloria. Elvis yeye anampenda kinoma Gloria, lakini Gloria basi akawa anaondoka ili anamkimbia Elvis. Lakini Elvis anakuja kumwambia, unajua mke wangu, mimi nakupenda kinoma, mimi nipo karibu na ule daktari kwa sababu tu ananisaidia mambo yangu na mimi kuna baadhi ya vitu tunasaidiana. Lakini huyu dada Gloria basi hataki kuelewa. Basi baadaye kaka yake na Gloria akawa anazungumza na Elvis kwamba unajua Elvis, huyu dada yangu unajua sio level yako mwanangu Elvis, umesoma na level yako ni ule dada daktari. Lakini mshikaji Elvis anakuja kumwambia unajua shemeji, hapana, mimi kweli nampenda dadako unajua. Basi kumbe yote Elvis anakumbuka akiwa amekaa hapa magetoni amelala na huyu mshikaji wake kondakta. Sasa hivi mke wake ameshaondoka kabisa hapa magetoni. Basi mshikaji Elvis akawa anakumbuka mambo mengi kinoma, anakumbuka zamani jinsi ambavyo mshikaji alikuwa anaenda kutafuta michongo ya kazi, halafu yule dada Gloria anamsapoti kinoma mshikaji. Mshikaji hii leo alikuwa hana nauli kabisa, unaambiwa anatazama kwenye mifuko hana hata hela. Basi ile baadaye mke wake anamkumbatia kwamba nenda katafute kazi salama. Bibi akawa anamwekea nauli kwenye mfuko. Mshikaji ile anaenda kupanda gari ili aende kutafuta kazi, basi anakuja kujikuta ana nauli. Basi Elvis akawa anakumbuka mambo mengi kinoma, jinsi Ambavyo alikuwa karibu na ule dada daktari na jinsi ambavyo alikuwa karibu na huyu mke wake, wote wawili walikuwa wanampenda. Basi mshikaji anapimanisha kati ya huyu daktari pamoja na ule dada Gloria, ni nani ambaye ana mapenzi ya kweli na Elvis. Basi Elvis akiwa hapa magetoni amelala na huyu kondakta, akawa anawaza kinoma. Basi tayari Elvis alishapewa kazi na ule dada daktari, na leo mara ghafla anavyokuja kuzinduka anashangaa anakuja kugongewa mlango hapa magetoni, na mara ghafla basi kuna huyu mtu anakuja kumletea suti. Elvis anahitajika aende kazini. Elvis akawa anaondoka anaelekea zake kazini. Basi miezi ikaendelea kusonga mbele. Huyu mshikaji sasa hivi anafanya kazi tu nyingine, ameajiliwa Elvis, na sasa hivi kajipata kinoma, huwezi kuamini, baada ya ule dada daktari kumpa michongo Elvis. Basi Elvis akaona hawezi kumwacha ule dada Gloria, manake ule dada akatoka naye mbali kinoma. Basi sasa hivi mshikaji anaishi sehemu nzuri kinoma, akamwita dada Gloria, na basi baada ya kumwita Gloria akamwambia Gloria, sasa hivi mimi nikikwambia nakupenda nitakuwa nakudanganya, lakini Gloria mimi nilikuwa nakupenda kinoma kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukinisapoti. Basi mshikaji anasema nikikwambia nakupenda sasa hivi nitakuwa nakudanganya, manake na ukaribu kinoma na ule daktari. Lakini bibi Gloria, embu kwanza endelea kukaa hapa ndani na huyu mshikaji kondakta. Basi kweli huyu dereva akawa anamwacha bibi Gloria anaendelea kukaa na rafiki yake kondakta hapa ndani, na basi Elvis yeye akawa anaondoka. Basi huyu mshikaji kondakta akawa anampiga saundi huyu dada bibi Gloria kwamba unajua Gloria, kama Elvis kakuacha basi mimi naomba kondakta nikupende, yani niruhusu tu mimi nikupende, haki ya Mungu tena hivi mimi nakwambia sitakufanyia vibaya, sitakutendea vibaya. Basi upande wa pili kwa Elvis, Elvis naye anawaza kinoma, unajua Gloria nimetoka naye mbali kinoma nikiwa najitafuta kule magetoni, sasa hivi nimejipata nimwache hivi hivi Gloria. Da, basi Elvis anawaza kinoma. Basi miezi kadhaa ikasonga mbele. Baada ya miezi kadhaa kusonga mbele, basi leo huyu mshikaji Elvis anasema kuna mtu anahitaji kumvisha pete. Basi bibi Gloria yuko hapa na ule dada daktari yuko hapa, lakini basi Elvis anakuja kumvisha pete bibi Gloria kwamba unajua bibi Gloria nimetoka naye mbali, nimepambana naye kinoma, siwezi kumwacha kirahisi. Basi kumbe Elvis anakumbuka siku moja alivyokuwa kwenye gari na udaktari, akawa anamwambia ukweli kwamba unajua daktari, wewe umenisaidia mimi, lakini mimi nampenda kinoma Gloria. Gloria nimepambana naye kinoma. Basi daktari, mimi najua kweli umenisaidia, lakini naomba nafasi ya kuwa na Gloria. Basi daktari kweli akakubali kumsaidia huyu mshikaji Elvis, na anakuja kumruhusu kwamba usijali Elvis, wewe nenda kamuoe mke wako Gloria. Basi daktari hii leo anakuja kukubali huyu mshikaji Elvis amvishe pete bibi Gloria. Basi Gloria pamoja na Elvis wanapendana kinoma. Basi Elvis akanamvisha pete bibi Gloria na hawa wawili wanafurahia tu. Mshikaji anasema hawezi kumwacha bibia, manake wametoka mbali kinoma, wameanza kufosi wote tangu zamani. Basi hawa wawili ile wakawa wanafurahia tu, wakawa wanapata buruda tu. Na basi udada daktari naye pia anafurahia kinoma kuna Elvis anamvisha pete huyu dada Gloria. Basi ikawa ni furaha tu, na mara ghafla basi bandishi anapita na filamu inaisha. Lakini pia show some love kwa kusubscribe kwenye channel hii na kulike hizi video na kusikiliza nyimbo nzuri za kukufariji kutokea kwenye hii channel. Ni channel ambayo ina ngoma kali kinoma. Show some love kwa kusubscribe, kwa kulike na kwa kushare kwa marafiki pia, na dondosha komenti yako pia. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti we ni kitu gani ambacho waga hauamini kabisa kuhusiana na mahusiano? Ni kitu gani ambacho hauamini kabisa kwenye mapenzi? Unahisi hichi kitu ni uongo? Ni kitu gani hicho? Embu dondosha komenti yako, niambie ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho we hauamini kabisa kwenye mahusiano? Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama part 2 itakavyotoka. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.